Mambo ni mengi sana, alafu muda design fulani hivi kama unayoyoma. Sasa bila kupoteza wakati ni kusogeza katika hii ya leo ambapo Mange Kimambi ameweza kuingia live kupitia Instagram page na kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na yaliyojificha kati ya kinagaubaga kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Ni nini kinachojiri? E bana, Mange ameweza kutusanua live bila kuacha kitu hata kimoja. Sasa kabla sija kusogezea yale ambayo Mange ameweza kuyaandika na kuyazungumza, basi gusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari zetu kama hizi kila siku. Maana hapa ndipo sehemu ambapo wewe shabiki yetu tunakuhakikishia kupata habari zote exclusive, daku pamoja zinazo trend kila siku. Sasa Mange Kimambi kama tunavyomjua huaga hanaga dogo, na yeye huwa akiyafukua mambo yake anayafukua kweli kweli na anayamwaga yote hadharani. Jinsi ambavyo ameyamwaga ya Rayvanny pamoja na Paula, ameanzia mbali sana kwa kuzungumza kwamba mahusiano ya mwanzoni kabisa ya Harmonize pamoja na Kajala ameyaeleza na kuyaconnect vizuri kabisa na mapenzi ya Rayvanny pamoja na Paula. Mange ameanza kwa kusema kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala mwanzoni alikuwa mahusiano ambayo yenye ukweli ndani yake, lakini kutokana na tofauti za hapa na pale, cheating za hapa na pale, ikawafanya wao waweze kugombana kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado ana mapenzi makubwa sana na Kajala licha ya kuwa alikuwa anazingua kwa muda mwingine. Sasa Paula na Marioo kwa kipindi hicho hawakuwa bado wana date. Tuliona mapenzi ya Paula alikuwa ni kwa Vanny Boy Rayvanny, ambapo ilisemekana pia Rayvanny alikuwa akimlipia hata ada Paula kipindi kile wakati anasoma nchi za nje huko, na hapo ndipo ambapo mizozo ikaibuka. Mange Kimambi amedai kwamba Vanny Boy Rayvanny alikuwa akitumika akigharamia sana kwa Paula, lakini ilionekana kwamba hakuwa na mapenzi zaidi kwa Paula kuliko vile ambavyo Marioo amekuwa. Sasa Mange amefichua kuhusiana na sakata ambalo watu pia wanazungumza kwamba kuhusiana na mtoto yule wa Paula huenda akawa ni wa Vanny Boy Rayvanny ama itakuwaje? Sasa Mange Kimambi amesema zaidi katika hilo hajui ukweli zaidi ni upi, lakini yeye mwenyewe pia anafahamu kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Marioo na sijui hayo ya Rayvanny yanakujaje, na kama atapata taarifa hatosita kuweza kuwaletea wadau wake kama ilivyo kwa kawaida yake. Bana, hii ni noma sana, hii ni noma na nusu.